Inaonekana tukio lilitokea usiku kwa sababu huwa wanakuja mara nyingi kuokota. Yaani ingekuwa sio huyo kuokota, zingeongezwa dampo zingine, zingeongezwa takataka juu, isingejulikana kama kuna mtoto katupwa kwenye dampo hili, kwa sababu yeye huwa anafika anaanza kuifungua mifuko kwa ajili ya kuangalia ndani kuna nini, ili achukue bidhaa zake, ikiwa makopo, ikiwa atakuta chuma. Sasa kumwaga ndio akakuta mtoto. Kwenye mtaa hatujafanya uchunguzi kwa sababu mtaa hatujafanya uchunguzi, lakini kama yuko kwenye mtaa naamini tutampata, lakini naamini asilimia kubwa huwa watu wanayofika kutupa ni lazima huwa na mara nyingi wanatoka nje ya mtaa, hawezi kutupa mtu wa mtaa, huwa anajua lazima atajulikana. Mwaka huu ni tukio la kwanza, lakini mwaka jana tena walitupa dampo hili li mtoto, na mwaka jana ilikuwa kila miezi ya 10 vinapo walitupa mtoto. Elimu tunatoa na ndio maana huwa tunawaambia wasije kumwaga watoto wadogo, wasije wakaja kumwaga chini. Tunataka wamwage juu ya dampo. Na elimu ya kwa nini watoto wanatupwa, yaani tumejaribu, tunaongea sana na wazazi. Kwa mfano kata yetu ya Kihesa, kwa mwaka jana tumepata matukio 4 mfululizo ya kutupa watoto. Mtaa Ngome walitupa watoto watatu mfululizo. Mtaa wetu wakawa wametupa mtoto mmoja, lakini kwa mwaka huu sasa ndio mtoto wa kwanza kutupa kwenye dampo hili. Mtaani kwangu na gesti kama 5, lakini siamini kabisa mtu kwenye gesti yetu hii anaweza kafanya kitu kama hichi. Naamini kabisa hao lazima wanatoka nje ya mtaa huu. Ya, hiyo nataka tutawasilisha kwenye ODC angalau kila maana naweza nikafanya mimi kwenye mtaa, lakini kikaenda kufanyika mtaa mwingine. Tunataka kwenye ma ODC ili mheshimiwa diwani apeleke kwenye kanseli, nataka kila wenye mimba waorodheshwe. Waorodheshe tujue kabisa mtaa wetu na wanawake wenye mimba kadhaa. Inapotokea hili basi linasaidia hata kama manispaa tunaanza kuwafuatilia wale, naweza kawa rahisi hata kujua nani kafanya kitendo kama hiki.
Ni mchungaji ambaye alikuwa anafanya nini? Anakuja kuokota matakataka. Kuja kuokota matakataka ili kufunua tu akaona kitoto. Sasa ikabidi naye ashangae. Katika kushangaa ikabidi na sisi tusogee, kuna nini? Anasema kuna mtoto amekufa. Sisi kweli tukasogea hapo, tukafunua boksi tukaona mtoto. Unaona? Kwa kweli mpaka saa hizi hatujajua ni nani aliyefanya kitendo hicho.
Lile mkazi wa Mtwivila, najihusisha ukusanyaji wa makopo na plastiki chakavu. Nimefika hapa kwenye dampo hili majira ya saa 5, nimewakuta vijana wawili, naambia jamani, mnakusanya makopo? Wakasema hapana mzee, usikusanye mifuko wala nini, hao wametupa mtoto. Nikaambia kuna taarifa yoyote ambayo wamepata uongozi hapa? Akasema hapana. Hao vijana wenzangu naona wameshakimbia, lakini mimi nimebaki kwa ajili ya usalama, kulinda usalama wa mtoto. Kwa hiyo nilipofika hapa nikaenda hapo dukani, nikamwambia jamani, hapa kuna usalama, kuna jambo lolote ambalo serikali ya mtaa imesikia? Wakasema hapana. Nikamwambia mtoto ametupa dampo. Na huyo mtoto mimi cha mara ya kwanza nimemuona miguu akiwa na vidole vyake vitano.
Mtazamaji, ni matukio endelevu ya baadhi ya wanawake kutupa watoto katika madampo, na hili tukio la pili kuweza kutokea katika manispaa ya Iringa ndani ya kipindi cha mwezi huu. Tukio la kwanza lilitokea katika eneo la manispaa ya Iringa, dampo la manispaa, na tukio la pili limetokea hapa Kihesa. Kama ambavyo wananchi wameweza kutoa maoni yao kwamba kuna haja ya sensa ya mabinti wenye mimba kuweza kufanyika ili kuweza kujulikana, na yanapotokea matukio haya basi kuwashuku wao moja kwa moja. Matukio haya ya katili yamezidi kuweza kuchukua kasi hadi jitihada za kuweza kudhibiti zinawezekana. Mimi naitwa Francis Godwin, MDTV.
Tukamanyamo siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu atupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior.
Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.